Umekuwa unafunga kwa siku nyingi pasipo kujua matokeo au kutokupata matokeo ya kile ambacho unafunga. Huenda umefunga siku 3, mwingine alifunga siku 4, mwingine alifunga siku 5 au siku 21. Umekuwa na mfungo wa mwezi mmoja au miezi 3 au siku 180 mpaka mwaka mzima. Lakini kadri unapozidi kuongeza kufunga, ndivyo matatizo yanazidi kuongezeka ndani ya mwili wako. Sasa shida kubwa ni nini? Shida kubwa ya kwanza unapoanza kufunga ni kwamba we mwenyewe ndani bado hujajitengeneza katika mfumo wa kuweza kufunga. Sasa ili uweze kwenda katika siku rasmi za kufunga, kuna mtu anaweza akafunga ni kwa sababu anataka kutengenezeka mwenyewe, lakini kuna mtu mwingine anatakiwa kufunga kwa sababu Mungu au Roho wa Mungu ndani anamshuhudia aweze kufunga. Sasa na wewe unaweza ukawa unatakiwa kufunga, lakini umekuwa unajiuliza, nawezaje kufunga? Nikifunga nitapata nini? Sikiliza kitu kimoja. Kuna mtu mmoja anaitwa Danieli. Danieli alifunga majuma 3 na siku kadhaa. Baada ya kuingia kwenye mfungo huo, alipokuwa anaelekea siku ya 24 ndani ya mwezi, na kipindi amekaa ufukweni, ghafla ameinua uso wake hivi juu, anakutana na mtu mwenye mavazi yaliyong'aa si kawaida. Huyo mwenye mavazi yaliyong'aa si kawaida ni nani? Huyu ni malaika Mikaeli mwenyewe. Sikiliza, hatuongelei maono, tunaongelea macho ya nyama yakamshuhudia mtu wa kiroho. Macho haya ya nyama yakamshuhudia mtu wa kiroho ambaye ni Mikaeli. Sasa kuna mtu mwingine umewahi kufunga siku 21 lakini hujawahi kuona matokeo na umetamani kubadilika, aidha tabia, uchumi, maendeleo.